Na mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unajipatia information lakini pia unapata updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Na nikusihi kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa ili mtakazo upate information hizi pindi tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Na jina langu naitwa Peter Sawe kutokea HabariKwanza. Na mpenzi mtazamaji, breaking news iliyotufika siku hii ya leo ni pamoja na ndege ya kampuni ya Ethiopia aina ya Boeing 737 ilikuwa ikisafiri kutoka Addis Ababa kuelekea Nairobi imeanguka Jumapili asubuhi ya leo, na inaweza kwamba ndege hiyo ilikuwa na watu 157 na wanahofiwa kupoteza maisha baada ya ndege hiyo kuanguka asubuhi ya leo. Lakini taarifa hizi za ndege hiyo kuanguka zilifahamika dakika 6 tu baada ya ndege hiyo kuondoka kuelekea jijini Nairobi asubuhi ya leo, na saa 2:15 hivi ndo ndege hiyo inaripotiwa kwamba ilianza kupoteza mwelekeo ikiwa angani. Lakini ndege hiyo ilikuwa na abiria 149 na wafanyakazi wanne na washirika la ndege hiyo nchini humo waliokuwa wakisafiri kuelekea Nairobi. Lakini ofisi ya waziri mkuu Ethiopia iliyo chini ya Abiy Ahmed imetoa taarifa na ikitoa rambirambi kwa familia za waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Na taarifa hizo zimetoka katika ukurasa wa Twitter wa waziri mkuu huyo, ambapo ameandika: The Office of the Prime Minister, on behalf of the government and the people of Ethiopia, would like to express its deepest condolences to the families of those that have lost their loved ones on the Ethiopian Airlines Boeing 737 on regular scheduled flight to Nairobi, Kenya this morning. Na huo ndio ujumbe wake ambao amepost kwenye ukurasa wa Twitter waziri mkuu wa nchi hiyo ya Ethiopia. Lakini usikubali kupitwa na habari nyinginezo kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya ni rahisi sana, subscribe YouTube channel ya HabariKwanza, lakini pia kama hujasubscribe, subscribe sasa. Lakini pia usisahau kushare information hizi ulizozipata nzuri na ndugu na jamaa na rafiki yako kupitia link yako, unaweza kushare na ndugu yako sehemu mbalimbali. Hii ni HabariKwanza 2019, na sisi bwana tunaamini kwamba huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Ulikuwa na Peter Sawe, bye bye.